Usikose burudani kibao. Pakua PMTV Extra kupitia Play Store au tembelea tovuti yetu pmtvextra.co.tz. PMTV Extra, tuko kiburudani zaidi.
Kwema.
Kwema bwana, hongereni kwa magoli 4-1.
Kawaida yetu sisi, ona mashaka na sisi na Yanga kushinda goli 4. Sisi ngoja nikwambie, ngoja nikuibie kitu fulani hivi witness ambacho ukijui. Sisi Yanga tumeshinda 4 na tumefurahi, timu yetu imepata alama nyingine 3. Lakini sisi baadhi ambao tulikuja uwanjani kwa
Ulifanyaje?
tujaruka, yani ambao wewe mechi ya Yanga ukiangalia usiporuka bado ijawa mechi kamili.
Yaani kushangilia.
Kwa Peter Shalulile sisi tumejiandaa kuruka sana. Na JKT niwaambie, tujaruka hii mechi, tutaruka zaidi ya mara moja mechi yenu.
Na leo amepigwa 2.
Mbili zote wamesema offside. Alafu hii teknolojia kama haimpendi Peter Shalulile, kwani kila saa inamnyaka yuko offside? Kwa nini?
Magoli 2.
Tunaiangalia tu hii teknolojia. Wewe acha endelee kujichanganya. Itaondoka. Itaondoka. Haya.
Waitumie vizuri.
Waitumie vizuri. Ikianza kutusaliti hii teknolojia hii. Haya, mimi sipo.
Nani anaiondoa?
Ha? Kwani wewe unaona kuna vipengele vya bodi ya ligi vimebadilika vya kanuni za uendeshaji wa ligi?
Nani?
Wewe unajuaje kwa jinsi gani vimebadilika? Yanga hao. Umemwona Maxi Mpia Nzengeli? Mechi mbili, magoli mawili.
Man of the match mara 2.
Versatile immortality player. Maxi Mpia Nzengeli, Mbappe wa Kindu. Sasa hizi si mechi imeisha. Mpigie simu mwambie njoo KMC kuna mechi nyingine ya Yanga.
Ana kiwasha.
Anacheza, kashacheza mabonanza yote, kacheza mechi zote za kwenye ligi.
Afu Bonanza alimwambia Max apumzike, ligi inaanza atachoka. Uliona eh?
Kama angepumzika ingekuwaje? Maana hapo ndo amecheza tu ingekuwaje? Bwana Max bwana hata kumuelezea sana. Naona kama tutakuwa tunamvunjia heshima. Daraja lake ni kubwa, ubora wake. Ni kama sasa hizi nikae nianze kumuelezea Okwasi kwenye mic zako. Standard quality class ni ya muda wote. Ni swala la leo ana deliver vipi, kesho ana deliver vipi. Ila umeona Albert Kangwanda
Umeona amezima.
kwanza ana mikimbio mizuri. Analijua goli, ana assist. Sasa namuelezea hapa Kangwanda, lakini nikikumbuka Balala Zokwane, ila huyu engineer usajili wa sasa hizi,
Hamjapigwa eh? Maana watu walisema Yanga mnasajili wazee sana, niliona wakati
yale mambo ya Ekua sijui Balakonte, mzee nani?
Kwenye usajili watu walilia sana.
Mzee ni nani?
Walisema Shalulile. Lakini leo tumemuona.
Ana goli ngapi kwenye ligi Shalulile?
Moja.
Nani mwenye magoli matatu kwenye ligi mpaka sasa hizi? Max ana magoli mawili.
Mawili.
Ndio yeye na Soa ndo ana magoli mengi. Sasa Shalulile kwenye mechi moja anaweza akafunga hat-trick. Ni swala la muda. Ana goli lake moja. Kuna washambuliaji kina Dumbi hawana magoli.
Kwani Doumbia eh?
Sasa wewe si anacheza na afungi. Kwa mfano nimeona watu wanamlaumu Ibrahim Cheick Toure wa Yanga. Mchezaji mwenyewe anakuja dakika ya 80 kweli.
Apate muda.
Compare muda aliocheza Cheick Toure na Dumbi, afu kuja kuniambia nani mchezaji na movement tu za uwanjani. Dumbi jana kuna sehemu tu amebaki yeye, Jola ashaondoka kufanya hivi tu kashindwa.
Lakini walisema kwenye zile aerial balls wamewini kwa upande wa Doumbia.
Sasa kuliko uwini afu usifunge ni bora hata usiziwini. Unawini na ufungi, si work done is equal to zero. Bwana si Yanga tushamaliza kibarua chetu. Tunawaambia sasa JKT Tanzania maafande.
Pande.
Mechi ya kwanza maafande wamecheza na watoto wa shule Fountain, wakavutwa shati.
Sare.
Mechi ya leo wamecheza na polisi. Just ashumu wanajeshi wamefungwa na polisi.
2.
Wanakuja kucheza na wananchi.
Kimkakati
Sasa sijui unanielewa? JKT mara ya mwisho kuja humo walikula 5 dhidi ya Yanga. Alifungwa na Yanga ile ambayo mnaamini kwamba haikuwa nzuri 5. Yanga hii yenye Kangwanda, yenye ya Okwasi ambaye amezaliwa upya, yenye Boka ambaye anakimbia yani mpaka anakukimbiza mpaka yale unabaki, itakuwaje?
ya ukwasi.
JKT wao waje tu, tutawafunga 5 na kuendelea. Hatutawafunga goli nyingi, special goli nyingi kuna mtu tumemwandalia. Kama sio hata mkubwa ambaye atakuja katikati kati ya Singida, Azam au Simba, atakayekuja hivi karibuni atakutana nazo.
Nani huyo? Kwa hizi 4 ni kidogo.
Chache sana. Uwanja huu sisi Yanga ni kushinda 5, 6, 7.
Vipi mfumo wa kocha wenu kwa mnaona?
Kocha Manqoba Brilliant Ngiti. Huyu kocha atatupa raha. Kwanza kwenye press ana juzi alitaja wachezaji wote wa Coast. Kesho kutwa wale kina Sospita Bajana, sijui kina Paul Peter Kasunda, kina sijui Saleh Karabaka, mtawaona tu kocha wetu. Mnajiuliza kocha Manqoba lini ameanza kuwajua hao wachezaji? Kocha ana study mbinu za mpinzani tokea mechi 4 za nyuma alizokutana na Yanga. Kwa kocha tumepata Kangwanda, Sheikh Ture, kiungo namba 6 tiki. Mwijage tiki kubwa. Aisee, Yanga ina mabalaa.
Kuna X Factor haijaanza kucheza.
Kuna Stefana Aziz Ki hajaanza kucheza. Kuna Sele Mwalimu yani yeye kwa zake benchi bado hajacheza.
Anapasha pasha.
Kuna Chuga anaelekea kupona. Mungu atupe uhai hii Yanga. Yanga ya raha. Wapinzani sasa hizi Simba wakicheza uhakika wewe weka tu red card. Usihangaike si double chance sijui Simba atashinda 2 plus. Wewe weka red card. Mechi inakuja nimeambiwa anacheza na Singida.
Jumamosi. Unasemaje?
Alianza Duchu akaja Jabar. Next mechi ni Kagoma.
Kwa nini Kagoma?
Sema nimeamua Damaro karudi Singida, aliyempeleka Damaro Singida akatisha. Kwa mfumo huu wa VFC Yanga tungebaki pungufu sana sana. Aliyempeleka ule Msukuma Singida, amenikosha sana.
Niliwanyosha sana.
Mbaya mno. Msukuma huko alipo naye ajiangalie. Hiyo mechi ya kama Damaro ataanza na Kagoma ataanza, uhakika wewe wa betia utachukua red card. Kwa sababu Singida watakamia. Simba na wao ukiwakamia wafurukuti. Kuna kadi mbili nyekundu unaziona kwenye mechi ya Simba. Si wazee wa
Tutaposti hichi kipande chako baada ya mechi ya Singida na Simba.
nakwambiaje, mechi ya Singida ina kadi mbili nyekundu. Aidha mbili zote Simba au moja ya Simba moja ya Singida, ni humu tu. Wazee wa viwiko.
Inatoka hiyo.
Wazee wa viwiko. Jamani, mnahesabu Yanga tumeanza 3-1, 4-1, mechi inayokuja ni 5-0 au 6 na kuendelea.
Nini? Kwa kila siku mnapanda mnapanda.
Sasa wewe ushaona wapi grafu imeanza hivi au ikashuka hivi? Grafu inaanzaga hivi. Bwana, sisi hatuwezi tukatoka. Sisi hatushuki, sisi tuna
Kwa hiyo atakakuja huko mbeleni hizo nyingi zaidi. Maisha. Mapanda wajiandae.
kuda dadeki. Mafano wajiandae. Azam nasikia saa hizi wanacheza. Yaani ukiiona timu yako iko juu kwenye msimamo na uzuri maji na mafuta vimeanza kujitenga mapema, raundi ya pili tu. Hivi ngoja kwanza, mpira wa Tanzania ukoje? Ni Simba na Yanga tu. Kwa hiyo na maana timu zote 14 hakuna zilizoshinda mechi mbili mfululizo ukiitoa Simba na Yanga. Mpira wa Tanzania bado. Nili expect hapa kuna mtu atasumbua sumbua hapo TRA Singida hapo mizunguko mitano. Mzunguko tu wa pili yani watu washaondoka kwenye msimamo juu.
Labda tumuone Azam kama atashinda mechi ya kwanza leo.
Sasa alipata sare na maana ndo wale wale hawajashinda mechi mbili mfululizo.
Alipata sare ya kwanza.
Nimeona juzi jana mtu alikuwa ananiuliza vipi sijui nini nini, nikamwambia bado mapema, lakini Yanga tutatangaza ubingwa bado mechi 3 mpaka mechi 4. Tujaanza vizuri kwenye eneo la clean sheet, lakini ni swala la muda.
Bara muda.
Kwa sababu saizi nikikwambia nani witness saizi kuna kipa mwenye clean sheet mbili. Makipa wote ligi yetu sasa hivi tunavyoongea, hata pamoja na hiyo Azam akipata leo clean sheet bado inakuwa ni moja moja. Sasa tofauti ya clean sheet moja kwa Djigui Diarra kwenye mizunguko miwili, kuna mechi nyingine 27 ambazo akipata angalau clean sheet 20 anakuwa amefikia rekodi ya muda wote kwenye mpira wa nchi hii, kwa sababu hamna kipa ashafikisha clean sheet 20. Kwa hiyo bado mapema sana kuanza kusema sijui Yanga wanapoteana kwenye clean sheet. Kwanza mechi mbili magoli yenyewe tumefunga. At least goal la Namungo utasema la kiufundi. Deflection ya leo kipa yote anafungwa. Swala la clean sheet wewe chill, enjoy, clean sheet zitakuja, magoli yatazidi kuongezeka, soka safi litapigwa.
Kevo.
Kosi ni vile tu ni wachawi. Ingekuwa ni timu ambayo sio wachawi saizi wangekuwa wanaondoka wamefungwa 7, 8. Kipindi cha kwanza wamezuia. Yaani ule msuli nilikuwa nikimwangalia msemaji wa Coast Diego nashindwa kuelewa. Huyu vipi? Mbona kama hapa hajavaa msuli, usikute kavaa msuli. Hapa nikamchukua kwenye simu. Coast wachawi, kila mtu anafahamu Coast wachawi, hawa Bondei, Wasambaa, Wazigua kwenye timu yao kuna mazindiko yameyaweka. Pengine wangeweza kuchukua 6, 7, lakini ndio hivyo, unfortunately 4 zinawatosha. Wakajiandaa, wametoka kufungwa na Mashujaa. Tungewafunga leo 7 tena ingekuwa fezea. Saizi anakuwa ni wa mwisho Coast. Na kashafungwa mara mbili mfululizo. Sasa umefungwa mapema hivi mara mbili. Si unawafuata KMC muda wowote. Wawe serious. Wenzao wameondoka wametuachia uwanja. Na wao wawe serious. Na katika timu mimi naziombea dua nzito msimu huu zishuke daraja. Coast nayo imo.
Nenda kapumzike Kevo, tukutane mechi na JKT.
Shukrani sana.